Fibroids ambao zimekuwa kubwa ni hatari sana kupata mimba kisha kumwacha kuzaa. Manake mwanzo zinamletea uzito.
Uzito zaidi tayari.
Zenyewe ni nzito, kizazi hakiwezi kubeba. Kuna wizani fulani kizazi cha mwanamke chaweza kubeba. Sasa ule ugonjwa umemea pale, uko umeshikana, una na mizizi. Unajua fibroids zina mpaka mizizi. Ehe. Sasa almuhimu mwanzo azitoe fibroids. Ushaelewa? Halafu sasa inategemea pia fibroids zenyewe ziko upande gani wa kizazi, ziko vipi. Zitolewe kisha ajaribu kushika ujauzito. Na akishika ujauzito itabidi moja kwa moja afanyiwe upasuaji wakati wa kujifungua. Asizae hivi hivi. Maanake na hata zikiwa ziko zile fibroids, kwa mfano ziko mbalimbali, ndogo ndogo mbalimbali kila mahali kwenye kizazi. Halafu na kile kitoto maskini nacho katikati.
kiko pale Pale.
Pia ni hatari kuzaa hivi hivi. Bora apasuliwe, manake katika kusukuma na katika mazazi huenda zikapasuka pasuka, ukaanza kumwaga damu nyingi sana. Kwa hivyo usiogope upasuaji wa mazazi ukahatarisha maisha yako. Nafikiri watazamaji wamenielewa. Moja kwa moja wende upasuliwe, kisha baadaye baada ushamaliza miezi 3 6 waweza kwenda wakazifanyia dawa. Waweza kupata dawa za kienyeji zikakausha kausha, ama zikiwa ni kubwa zikatolewa kabisa kama zitakupa taabu.